Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9 iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na ni simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia inapatikana kwenye application ya SMX app ambayo hii unaweza kuidownload Google Play Store, alafu ukasikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii ya ukurasa nambari 9. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 8 tulipoishia, ilikuwa ni uso kwa uso Mili pamoja na Bwana Kobe. Kila mmoja alikuwa anamhitaji Benson. Kobe ni mtaalamu mwenyewe na Mili ni afande, huyu alikuwa anataka kumtia hatiani huyu Bwana Benson. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 9. Ghafla Mili akamzuia kwa kutoa mkono wake juu ya kifua chake na kisha akamrudisha nyuma kwa nguvu. Benson akarudi nyuma hatua kadhaa kabla ya kusimama na kisha alisimama kabisa. Kitendo hicho kilimchukiza sana Bwana Kobe. Ndipo sasa kwa ghadhabu alianza kuzipiga hatua za haraka haraka tena kubwa kubwa kumfuata Mili. Simama. Mili akaamuru vile kumsimamisha Kobe akiwa anamnyoshia bastora. Kobe wala hakuwa anasikia jambo hilo. Ndio kwanza alikuwa anazidi kuongeza mwendo kumfuata Mili tu. Mili akaona kwamba kimchekea tu Bwana Kobe atampanda kichwani. Akaamua kufyatua risasi moja kuelekea upande wa mguuni ili kusudi amvunje kasi ya kumfuata. Sauti za ndege wakiwa na ruhusu mbao zao kuruka zikasikika. Cha kushangaza ni kwamba aliyepiga hiyo risasi alikuwa ni Mili, lakini aliachia kelele pia alikuwa ni yeye mwenyewe Mili. Kelele hiyo ilikuwa imebeba hisia za uchungu kweli kweli. Je, ni kitu gani kilichokuwa kimemtokea Mili? Tuendelee kusonga mbele kuweza kujua, maana Mili ndio aliyempiga risasi Kobe mguuni, lakini aliyepiga kelele za kuumia ni yeye mwenyewe Mili aliyepiga risasi. Kalimunda swala la kumkosa Juma na namna yenyewe iliyotumika kumkosa kosa kutoielewa ilimuumiza kweli kweli Bwana Kalimunda. Hapana, hapa itakuwa Kilonzo naye ametuhujumu tu. Haiwezekani kabisa Juma kutokuwa mle ndani. Atakuwa amempeleka wapi sasa? Hapana, kwa kweli lazima nitafute namna ya kumwokoa ndugu yangu Juma. Alikuwa anajisemea vile akiwa ameshikilia tu kichwa chake nje ya kijumba chake cha udongo. Wakati ameendelea tu kuketi hapo, kuna kitu kilimjia katika kichwa chake. Aliingiza mkono wake ndani ya mfuko wake na alipouchomoa ulikuwa ameshikilia simu. Akaisogeza karibu na uso wake na kisha kuanza kuichezea chezea. Akaisogeza karibu na sikio lake upande wa kushoto. Mara baada ya kuichezea huko simu hiyo, akatuliza simu hiyo akiwa anasikilizia tu. Magota, vipi uko hapo dukani? Umeenda shambani? Sasa mimi nilikuwa na jambo nataka kukushirikisha bwana, nahitaji msaada wako. Utakuja getwe? Saa ngapi? Saa 12 bwana, mbali sana, mimi naomba nije sasa hivi bwana. Ni kweli na haraka, kwa sababu swala lenyewe ni la haraka pia. Daya basi poa. Alizungumza vile Kalimunda na kisha aligandua simu ile sikioni mwake na kubofya kitufe kimoja cha simu ile kabla ya kurejesha ndani ya mfuko wake wa suruali. Akajiinua na kisha kutokea pale ambapo alikuwa ameketi na kusimama. Akaingia ndani. Alipotoka alikuwa na panga mkononi mwake. Akaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea ambapo alikuwa anapafahamu mwenyewe. Muda mfupi baadaye alikuwa ndani ya shamba ambalo hile Magota alikuwa anakatakata miti ndani yake. Magota aligairisha zoezi la ukataji ule wa miti mara baada ya kumwona Kalimunda. Aligandisha macho yake upande ule na kisha kumtazama. Kalimunda alimfikia. Vipi tena, mbona haya haya sana? Magota alimpokea Kalimunda kwa swali kama hilo. Yanayoacha tu ndugu yangu. Kalimunda alizungumza vile na huku alikuwa anazishusha pumzi kwa nguvu kweli kweli. Kuna kitu gani alafu muda ule kuna kitu ulitaka kuniambia ukasita? Nadhani ilikuwa na mara baada ya kumwona yule manzi pale pembeni. Ilikuwa ni kitu gani? Biana Magota weacha tu yani. Naweza nikwambia na usiniamini kabisa, lakini naomba utege sikio lako kwa makini kweli kweli uweze kunisikiliza na nachotaka nikwambie. Magota aliweka umakini wa uso wake kumtazama Kalimunda mara baada ya kauli hiyo na kisha aliitikia sawa. Bila kupoteza muda, Bwana Kalimunda alianza kumweleza kila kitu Magota kuanzia alipomuona Juma porini na kuhisi huenda alikuwa ni mchawi hadi hatua ya kuyeishwa na Bwana Kobe. Ni jambo tumeenda kabisa nyumbani kwake Bwana Kobe na mganga Kilonzo kabisa, lakini tumeshuhudia Juma hayupo. Lakini kwa yote ambayo nimekuhadithia, unaamini kweli Juma hajachukuliwa na Kobe? Magota aliachia tabasamu fulani hivi kabla ya kuzungumza. Kwanza nikupatia pole ndugu yangu. Pole sana kwa hilo ambalo umekutana nalo.
Lakini pili ni kupatia pole kwa mara nyingine tena kwa kufahamu leo kwamba mjumbe ni mchawi. Alizungumza vile Magota na huku alikuwa anapunguza sauti alipofika kwenye neno mchawi. Kalimunda alitoa jicho kumtazama tu Magota. Kwa maana kwamba unamfahamu siku nyingi huyu bwana kwamba ni mchawi au? Bila shaka Kalimunda. Nikuibie siri moja ndugu yangu. Alinyamaza kidogo akiwa anaruhusu macho yake yatazame huku na kule kwanza kabla ya kuzungumza. Alipoona kulikuwa na usalama akayarudisha macho yake kwa Kalimunda. Aliendelea kuzungumza kwa mtindo wa sauti ya chini kabisa. Hapo naponiona mwenzako ilikuwa ni kidogo tu nife. Yaani nilibaki hivi. Alizungumza vile na huku alikuwa anaonyesha ncha ya kidole chake cha shahada na kisha kaendelea. Sema ni kwa neema za Mwenyezi Mungu tu. Akampatia ufahamu brother, akanipeleka kwa mganga huko Lindi huko. Si hapa katika miezi miwili mitatu hivi ulikuwa unioni? Ndio nilikuwa sikuoni. Basi nilikuwa Lindi Kisakoni huko kwa mzee fulani anaitwa Kitutu Nyantutumbe. Yaani mzee ni kiboko hatari huyo. Yaani mpaka leo naniona hivi ni kwa neema zake Mwenyezi Mungu tu. Ilikuwa nife mimi Kalimunda, kisa huyo Yokobe ambaye unamzungumzia hapa. Na hapo naponiona hapa nina kinga ya mwili pamoja na nyumba. Maana mzee huyo mara baada ya kunitibu akaja mpaka hapa kijijini na kisha kuweka mambo sawa. Alikuja mpaka huku kutokea huko Lindi? Alikuja. Sio gharama kweli kuja mpaka huku, wala ni kumlipia nauli tu ya kuja na kurudi pamoja na sadaka kidogo basi. Na hivyo ninavyoniona mwenzako Kobe hatuelewani kabisa. Mara baada ya kunikosa kosa katika uchawi wake, akaniletea polisi na kuniambia kwamba eti nakwepa kulipa kodi. Nikapelekwa kituo cha polisi pale Kisarawe. Lakini Mungu alivyomwema sasa TRA walivyofika kukagua duka langu, wakaona kwamba niko sawa kabisa, nikaachiwa. Mambo mengine yakaendelea. Da. Sasa huyo mzee Kitutu kinini huyo, sijui nitampataje. Anaitwa Kitutu Nyantutumbe. Huyo huyo nitampataje sasa? Kwa sasa nitamwambia brother kuunganisha naye. Lini sasa na saa ngapi? Nikitoka tu hapa shamba nitamwambia tu. Magota, hivyo nafahamu kwamba mwenzako nipo kwenye hatari kweli kweli. Basi twende dukani. Ndipo bro nimemwacha huko. Wakaanza kuzipiga hatua kuelekea huko dukani, Magota akiwa anagairisha kabisa zoezi ambalo alikuwa anaendeleza nalo kule shambani. Ilikuwa ni mara baada ya kufika Kalimunda na kumwelezea shida hiyo. Saa 2 za usiku Manzese, ndani ya chumba kidogo kilichobeba vitu vingi vya ndani, kitandani kulilaliwa na mwanaume mmoja ambaye huyo alikuwa na kitandani kulilaliwa na mwanaume mmoja ambaye huyo alikuwa hajaondoa mavazi yake katika mwili wake. Mara watoto wadogo waliokadirika kuwa na umri wa kati ya miaka 5 hadi 6 waliingia ndani humo na kisha kusimama mlangoni, na huku walikuwa wanacheka cheka wenyewe. Kelele hizo za vicheko kwa watoto wale zilimgasi sana mwanaume huyo pale kitandani. Akakiinua kichwa chake ambacho alikuwa amekilaza kitandani na kugeuza shingo yake kuruhusu kuwatazama watoto wale. We Moza, hebu nendeni nje huko mkapiga makelele yenu. Ala, pumbavu! Alibwatuka vile kuwaelekezea watoto wale. Hata kabla hajamaliza kuzungumza tayari walikuwa wameshakimbilia nje watoto wale. Tunaletea na upumbavu tu hapa, alizungumza pale na huku alikuwa anaachia fyonyo na kisha kurejea tena kulala. Mara mlango ukafunguliwa. Mwanamama akiwa amebeba mfuko wenye unga ndani mwake alizama ndani humo, akalielekea jiko la stovu alimaarufu kama jiko la Mchina, ambalo juu yake kulikuwa na sufuria iliyokuwa na uji ambayo ilikuwa inachemka. Akalifikia na kisha kuketi karibu na jiko hilo, akalichukua banio moja na mwiko na kisha bila kuchelewesha akalibana, akaanza kuchanganya unga ndani ya uji ule. Safari ya kusonga ugali ikaanza. Ilisaidiwa na mbanio kulizuia sufuria lisiweze kucheza cheza wakati anasonga ugali ule. Dakika chache baadaye alikuwa anausafisha mwiko ndani ya sufuria ambalo tayari lilikuwa limeshaupindua ugali ndani ya sinia. Kipindi akiendeleza zoezi hilo, kuna binti mdogo aliyekadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 10 hivi alitokea kwenye moja kati ya pembe ndani ya chumba hicho. Alitokea akiwa mtupu kabisa bila nguo yoyote katika mwili wake, kiasi cha kufanya vititi vyake vidogo vilivyokuwa vinaanza kuchomoza vionekane vizuri kabisa kifuani mwake. Binti aliyaruhusu macho yake angazie angazie ndani ya chumba hicho kabla ya kuyaturisha kwa mwanamama huyu ambaye huyu sasa alikuwa anaendeleza zoezi la kuondoa ugali kwenye mwiko kwa kusafisha na maji ambayo haya alikuwa ameyajaza ndani ya sufuria ambayo alikuwa ameipulia ugali. Mwanamama huyu mara baada ya kumaliza zoezi hilo akajinyanyua pale chini na kisha kupanda kitandani. Aliketi kwenye kitanda hicho karibu na alipokuwa amelala yule mwanaume sasa. Baba Moza, Baba Moza, aliita vile na huku alikuwa anamtingisha tingisha mwanaume huyo pale kitandani. Mwanaume huyo alifumbua macho yake na huku alikuwa anaendelea kubaki pale pale kitandani. Baba Moza, amka basi ule na umeze dawa mume wangu.
Mama Moza, naomba niache kwanza. Nitameza baadaye. Ugali sasa si utakuwa unapoa? Mama Moza, nimekuambia niache kwanza usikii. Kauli hiyo ya hasira ilimkasirisha mno Mama Moza. Donge la hasira likakwama katika koromeo lake. Alibaki tu akiwa anamtazama mumewe, akanyanyua mkono wake kuyapangusa macho yake ambayo haya yalikuwa yameshaanza kuomba njia ya kupitia. Hasira zikamtuma aendelee kumkera mumewe hadi amke. Hilo lilikuwa ni kosa. Mwanaume yule aliyetambulika kwa jina la Baba Moza akanyanyua pale kitandani, akaishusha miguu yake sakafuni na kuelekea mlangoni. Akaufikia mlango na kisha kufungua, na kisha huyu alitokomea nje kabisa. Mwanamama huyu ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Mama Moza alibaki tu akiwa ameganisha uso wake akitazama kule ambako mumewe alikuwa anaelekea. Wakati ule ule pia kale kabinti tayari kalikuwa kameshafika pale ambapo alikuwa ameketi Mama Moza. Kakavipuliza viganja vya mikono yake mara tatu na kisha kakavigusisha pande zote mbili za mbavu za Mama Moza mara baada ya kuvipenyeza ndani kabisa. Ghafla Mama Moza alipokea maumivu kama ya kichomi hivi akitembea kwenye mbavu zake. Kale binti kakavitoa viganja vya mikono yake upesi, kakarudi kinyume nyume na kusimama kwenye ile pembe ambayo kalikuwa kameingilia nayo. Kakasimama na kumtazama Mama Moza ambaye huyo alikuwa anahangaika tu na vichomi vilivyokuwa vikitembea katika mwili wake. Mama Moza mwenyewe wala hakuwa na habari kama ndani humo kulikuwa na mtu tofauti na yeye. Ndio kwanza alikuwa anaendelea tu kuugulia maumivu ambayo kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndivyo yalivyokuwa yanazidi kushika hatamu zaidi. Yule binti akaacha tabasamu kabla ya kuamua kutoweka. Mama Moza alizidi kuugulia tu maumivu na huku alikuwa anakinda kinda miguu yake sakafuni. Kule nje Baba Moza aliamua kuelekea Manzese sokoni na huku alikuwa anatafuta kibanda wanachouza viazi vya kukaanga na kuagiza sahani moja. Alikuwa amesahau kabisa kwamba nyumbani kwake alikuwa ameacha ugali uliokwisha songwa tayari. Tuweke kila kitu ya isipokuwa pilipili tu. Muda mchache baadaye aliletewa sahani iliyojaa viazi ama vihepe kama watoto wa mjini wanavyopenda kuviita. Alianza kuvishambulia. Haikuchukua muda mrefu sana akawa ameshavimaliza. Akaagiza na soda baridi ambayo aliishushia taratibu, na huku alikuwa anaendelea kubaki katika eneo hilo akiwa anapulizwa na kaupepo cha kipupwe sambamba na masikio yake kutumbuizwa kwa mziki mnene uliokuwa unapigwa baa iliyo karibu kutokea pale. Vile vile macho yake hayakukaa bure, yaliendelea kupata burudani kwa kutazama warembo waliovaa nguo fupi mbele ya baa hiyo wakiwa wanajinadi kwa wateja ili kusudi wapate riziki. Macho yake yaliaganisha kwa binti mmoja katika kundi la wadada wale. Katoto kabichi kabisa ise. Lazima nikakaogeshe mikojo usiku wake. Alizungumza vile na alikuwa na tabasamu na kwa macho yake alikuwa anaendelea kumkagua binti yule ambaye kama ni barehe basi alikuwa katika damu ya tatu ama sio ya nne tu. Alikuwa ni mdogo mno. We mamba vipo na ndaisha ngapi? Alipaza sauti akiwa anamgeuzia shingo yake muuza viazi ule. Viazi bukujero na soda jumla 2000. Baba Moza aliingiza mkono wake mfukoni mwake na kisha kuchomoka na noti ya shilingi 5000 akampatia muuzaji ule. Akajiinua na kisha kusimama mara baada ya kurudishwa pesa yake iliyokuwa imebakia. Akaanza kuzipiga hatua kumwelekea binti ule, na huku alikuwa anachokonoa meno yake kwa kijiti ambacho hiki alikuwa anakitumia wakati anakula viazi. Akamfikia binti ule. Binti mambo? Binti alimgeukia. Safi tu baba Moza mzima. He? Unanijua? Alishtuka sana baba Moza na huku alikuwa anamtazama kwa mshangao sana binti ule. Mimi ni jirani yako. Sema nini usijali, niko kazini, kwa hivyo kazi kazi tu. Jirani yangu nyumba gani pale nyumbani? Achana na hayo bwana Bamoza. Tufanye biashara basi. Ehe, nipange bei gani? Short time ni pesa ya chips tu. Kwamba namaanisha na bukujero? Ama unapinga. Hiyo short time itakuwa muda gani? Kikozi kimoja tu, kitema makozi, ngoma imeisha hiyo. Nikitaka mpaka nichoke mwenyewe kiasi gani? Inamaanisha kulala hadi asubuhi? Hapana, kama masaa kadhaa tu hivi. Masaa hayo itakuwa ni buku 8 na chumba unalipia mwenyewe. Vyumba hapa vinapatikana wapi? Aliuliza vile baba Moza na huku alikuwa anaangaza angaza macho yake huko na kule. Hapo tu mtaa wa pili hapo. Kuna usiri lakini kusije ukawa na macho ya watu huko. Maana si unajua tena mimi ni mtu na heshima zangu. Yana usiri kama wote, wala usijali. Basi poa nipeleke. Basi poa nipeleke. Tangulia nikufuate. Poa. Binti alianza kuzipiga hatua na huko baba Moza alikuwa anafuata nyuma kwa tahadhari kweli kweli. Mara baada ya kuvuka vichochoro kadhaa, hatimaye walifanikiwa kuifikia nyumba moja ya kulala wageni ambayo hii ilikuwa na muonekano wa kawaida kabisa. Lakini wakati wanaingia ndani humo kuna watu wawili walikuwa wanapishana nao. Alikuwa na mwanamke pamoja na mwanaume.
Yule mwanaume mara baada ya kubishana na Baba Moza aligeuka nyuma ghafla na kuuganisha uso wake akiwa anamtazama kwa mshangao kweli kweli. Bibi, vipi tena? Yule mwanamke ambaye alikuwa naye akamtupia swali akiwa anamtazama. Hebu ngoja kwanza, alizungumza pale mwanaume huyo, na huku alikuwa anaonyesha kutokuwa katika hali ya kawaida kabisa. Akaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kumfuata Baba Moza. Alimfikia na kisha kumkamata shati kwa nyuma. Baba Moza alipogeuka tu alistukia ngumi nzito inatua usoni mwake. Je, ni kitu gani kinaendelea hapa? Mwanaume huyu aliyemtandika ngumi ya uso Baba Moza ni nani? Na ni kwa nini amtandike ngumi kiasi hicho? Na ni vipi naye Mama Moza kule nyumbani, kitu gani kilijili juu yake? Na ule mtoto aliyeingia pale bila yeye kumuona na kumsababisha hayo maumivu alikuwa ni nani? Karibu sana, hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9. Baba Moza hata kabla hajajitetea ngumi nyingine ikatua kifuani mwake. Ndipo sasa kutokana na kelele za binti pamoja na yule mwanamke aliyekuwa na mwanaume huyu aliyekuwa anamtandika ngumi Baba Moza, watu kutokea ndani ya nyumba ile wakafika mahali pale. Walimkamata mwanaume yule aliyekuwa anampiga Baba Moza. Niacheni. Niacheni nifundishe adabu huyo. Kama alikuwa anajiona mambo yake bado, kwa nini sasa alioa? Na tena kamuoa kabisa dadangu mimi, alafu analeta ushenzi hapa. Niacheni nimesema. Alizungumza pale mwanaume yule kwa jazba akiwa mikononi mwa vidume watatu ambao walikuwa wamemzuia. Baba Moza ambaye kibagia kilikuwa kimeshajitokeza katika baji lake la uso pamoja na damu chache zikimchirizika, alikuwa anajiandaa kukimbia kabisa katika eneo hilo. Hapana bwana, acha hayo mambo bwana, utafungwa wewe. Waliendelea kumtuliza vile watu yule bwana. Baba Moza akaiona hiyo ndio nafasi ya kuondoka. Kwa hivyo aliondoka zake kwa mwendo wa haraka kweli kweli. Hata yule binti ambaye alikuwa amekuja naye hakuwa na sababu ya kubaki katika eneo hilo. Pia aliondoka zake na huku alikuwa anasonya sonya tu kwamba alikuwa amepotezewa muda wake tu. Jamaa mara baada ya kuachiliwa akatoka pale akiwa amechukia na kuzianza hatua za haraka haraka kuelekea kule ambako alikuwa anaelekea Baba Moza. Sasa bibi, unaelekea wapi? Wala kujali tena sauti ya mwanamke yule ambaye alikuwa amekuja naye. Ndio kwanza alikuwa anaendeleza hatua za miguu yake kutoweka katika eneo hilo. Bibi hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuondoka tu kwa mwendo wake wa kawaida. Hakuweza kutembea kama mwendo ule ambao alikuwa anatembea jamaa yake, kwa sababu yeye alikuwa na viatu vilivyokuwa na visigino virefu. Wale wanaume waliokuwa wamemkamatia jamaa yule hapo awali kabla ya kumwachia wakarejea kila mmoja ndani ya chumba chake kuendeleza na kazi ambazo alikuwa akizifanya hapo awali. Aliwapita akina mama wengi waliokuwa wamesimama kwa mafungu mafungu kwa hali fulani iliyobeba huzuni na kuelekea mlango wa chumbani kwake, akauvamia na kisha kufungua. Itakuwa amepata taarifa tayari nini? Itakuwa maskini, namwonea huruma sana huyu Moza tumie jamani, amebaki mkiwa maskini. Alizungumza pale mama mmoja na huku alikuwa anamchezea chezea kichwani Moza aliyekuwa amembeba mgongoni. Wakina mama hao walibaki tu wanajadili wakati baba Moza alikuwa amezama chumbani. Lakini kabla hata haijaisha dakika moja, walimuona mwanaume akija kwa jazba mahali pale. Watu waliangaza macho yao kumtazama tu. Habari zenu, alisalimia vile mara baada ya kuwafikia. Nzuri, watu waliitikia kwa pamoja. Huyu ambaye anajiona yeye ndio kidume amefika hapa? Aliuliza vile kwa sauti iliyokuwa inaonyesha hakukuwa na usalama kabisa. Nani Baba Moza? Ameingia sasa hivi hapo. Jamaa mara baada ya jibu hilo hakusubiri hata sekunde moja ikatiki, akiwa amesimama na akina mama hao, aliuelekea mlango wa chumba ambacho alikuwa ameingia Baba Moza na kisha kufikia. Huyu nani tena? Akina mama wale walianza kuachiana maswali kwa sauti ya chini na huku alikuwa anamtazama jamaa huyu ambaye alikuwa busy tu kugonga kwa nguvu mlango ule. Kakake Mama Moza huyu. Lakini ni kichaa kweli kweli huyu, simuone hapo. Bia na bangi ni kurwa na doto kabisa. Alizungumza pale mwanamama mmoja kati ya wale wanamama kwa sauti ya chini kabisa. Anaonekana tu. Sasa kuna msiba hapa, alafu anakuja tu kama anataka kupigana bwana. Jamani. Alizungumza pale mama mwingine. Jamaa akausukuma mlango kwa nguvu na kisha kuzama ndani. Hebu mama Maria, nenda kwanza mle ndani, kule kunaonekana hakuna amani kabisa huko. Wamama watatu wakiwa wanaongozwa na mama mwenye nyumba wakaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango wa chumba kile. Yule kaka wa mama Moza alipoingia akajikuta akiwa na dua kabisa. Hasira zake zote ziliisha ghafla mithili ya barafu juani. Alibaki tu ameaganisha macho yake upande wa kitanda ndani ya chumba hicho kidogo. Kitandani huko alikuwepo Baba Moza akiwa anamtikisa tikisa mkewe ambaye huyu alikuwa amelala chali tu na huku alikuwa anamuita. Baba, hebu ngoja kwanza tupite. Mama mwenye nyumba alizungumza vile akiwa anamuomba kaka wa mama Moza ambaye alikuwa amedua ampishe njia. Jamaa alifanya vile. Mama huyu alipita akiwaacha wale wenzake wawili walikuwa wamesimama mlangoni. Akafika kitandani pale ambapo alikuwepo Baba Moza.
Baba Moza, hebu acha kwanza, alizungumza vile na alikuwa anamgusagusa begani babake na Moza. Ilikuwa ndio kama alikuwa anamhamasisha atoe kilio ambacho hiki alikuwa anakiliza katika moyo wake. Mwanaume akajikuta akiwa anaangua kilio kikubwa kabisa. Yule mama aligeuza uso wake na kisha kuelekeza kule ambako alikuwa amesimama kaka yake na mama Moza. Sasa baba, mbona umesimama tu hapo? Njoo usaidie kumbembeleza mwanaume mwenzako. Bado jamaa alikuwa amesimama tu akiwa amedua asionyeshe kuamini kile ambacho kilikuwa kinatazama na macho yake. Akazipiga hatua za taratibu kujisogeza kitandani, akakifikia kitanda na kisha kuketi. Akauganisha uso wake akiwa anautazama mwili wa dada yake ambao huu ulikuwa haujui hata moja lililokuwa linaendelea katika eneo hilo. Dada, akaita vile, na huku mkono wake wa kuume alikuwa anautulisha katika mwili wa mamake na Moza. Machozi katika jicho lake la kushoto yakaanza kumtiririka bila ridhaa yake mwenyewe. Hata ikupita sekunde moja akajikuta akiwa anaangua kilio. Kilikuwa ni kilio kilichoamsha kilio cha shemeji yake ambacho hiki kilikuwa kimeshaanza kufifia. Vidoma hivyo vikajikuta vikiwa vinalia ndani ya chumba hicho, kila mmoja akiwa na uchungu wake binafsi. Wakina mama hao ndani ya chumba kile walishindwa hata kuwabembeleza, badala yake walibaki tu wanawatazama, na huku nyuso zao zilikuwa zimetawaliwa na huzuni kweli kweli. Hata kule nje sasa wale wanawake wengine waliobakia wakajisogeza karibu na mlango wa chumba hicho, wengine wakipata bahati ya kuchungulia kilichokuwa kinaendelea ndani humo. Wakati ule ule pia hayo akiwa yanaendelea ndani ya chumba hicho, Bimpalange pamoja na kabinti kale kalikokuwa kametokea awali na kusababisha vichome katika mwili wa mama Moza kabla ya mauti kumkuta, walitokea kwenye moja kati ya pembe ndani ya chumba hicho hicho pia. Ilikuwa ni pembe ile iliyokuwa imesimamiwa na wale wanawake wawili ambao hawa walikuwa wameingia ndani ya chumba hicho na mama mwenye nyumba. Ile kupishwa sasa ilibidi Bimpalange awafinye wale wanawake waliopo pale kwenye pembe ambayo walikuwa wameingilia wao. Ndipo hapo sasa akasikika mmoja akiwa analalamika kwamba alikuwa ameumwa na mbu na huku alikuwa anajikuna kuna kwenye mkono wake uliofinywa sambamba na kusogea pembeni ya pembe hiyo. Bimpalange pamoja na ule binti yake ambao wote walikuwa watupu kabisa pamoja na kujipaka mavitu meusi katika miili yao, walianza kuzipiga hatua kujisogeza pale karibu na kitanda. Mkononi mwao walikuwa wamebeba kitu chenye urefu sawa na mama Moza hivi. Wakakifikia kitanda na kisha kusimama upande ambao walikuwa wameweka kichwa mama Moza aliyelala pale kitandani bila kuwa na uhai. Bimpalange akamwamuru yule binti yake kuweka kitandani kile kifaa ambacho alikuwa amekibeba. Walikiweka pembeni ya mama Moza pale kitandani. Bimpalange akamwendea yule mama mwenye nyumba, akamnyanyua mkono wake wa kuume na kisha kuutoa katika sikio la kushoto la mwanamama huyu ambaye alikuwa amesimama kihuzuni akiwa anamtazama tu baba Moza pamoja na shemeji yake ambao hawa bado walikuwa hoi kwa vilio. Akafanya kama alikuwa anamfinya hivi. Alipoachia yule mwanamama akaachia msonyo kisha akaugeukia wenzake. Jamani, twendeni nje, tuache wanafamilia humu ndani, alizungumza pale yule mama, na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea wenzake pale mlangoni. Bimpalange aliacha tabasamu na huku alikuwa anatazama kule mlangoni tu. Basi wale watu waligeuka na kisha kuelekea mlango na kuishia zao. Walikuwa wanafuatiwa na mama mwenye nyumba. Waliondoka wakiwa wanaamini ndani mle walikuwa wameshaacha watu wawili peke yake pamoja na maiti. Bimpalange kule ndani alimgeukia yule binti, akaachia tabasamu lililokuwa limepokelewa vyema na binti ambaye alikuwa amefika naye chumbani humo. Kabla hajakaa vizuri, masikio yao yalipokea mwito wa simu kutoka ndani ya chumba hicho. Mlio ule ulimtuliza baba Moza katika kilio chake. Aligeuza uso wake uliokuwa na machozi kule kwenye simu ilipokuwa inaita. Alitambua ilikuwa juu ya stuli iliyokuwa karibu na dirisha ambalo hili kufika hapo ilikuwa ni lazima ujitoe kabisa pale kitandani. Aliyafuta machozi hayo na kisha akashusha miguu yake sakafuni. Akaanza kuzipiga hatua kuielekea simu hiyo ambayo alikuwa anaendelea kuita. Wakati baba Moza anaielekea simu hiyo, hata shemeji yake aliacha kulia na kutazama upande ule kwa makini. Bimpalange alitumia nafasi ile vyema kabisa. Akajisogeza pale kitandani upesi, akaichukua karatasi fulani ambayo ilikuwa imefungwa fungwa kutoka kwa binti yake aliyefika naye katika chumba hicho. Aliifungua haraka haraka karatasi hiyo na kisha alichota unga aliyokuwa amekutana nao ndani ya karatasi hiyo, akaupuliza unga ule kwa kinywa chake kumwelekezea mama Moza ambaye alikuwa amelala pale kitandani. Kule upande wa baba Moza sasa alifanikiwa kuifikia simu ile ambayo ilikuwa ikiita muda ule. Aliinyakua akaisogeza karibu na uso wake. Mzee Kitutu Nyantutumbe ndio jina ambalo alikuwa amekutana nalo kwenye kioo cha simu ile. Alipokea simu ile baba Moza. Shikamoo baba mkwe. Marahaba, kuna kitu gani hapo nyumbani kimetokea? Ni swali ambalo lilikuwa limetokea ndani ya simu ya baba Moza kutoka kwa mtu ambaye alikuwa amemtambua kwa cheo kwamba alikuwa ni baba mkwe wake.
Kwa kuwa sauti ile ilikuwa ikisikika mpaka nje, ilimshtua kidogo Bimpalange. Aligeuza uso wake kwa nguvu na kisha kuangaza kule alipokuwa Baba Moza. Alikuwa amejua vizuri kabisa sauti ile, akajikuta mapigo ya moyo wake anaenda mbio kweli kweli. Baba, huku mke wangu amefariki, alizungumza vile Baba Moza kupitia simu ile, na huku alikuwa analia bado. Nani amekufa? Mwana Hawa? Ndiyo baba, mke wangu Mama Moza amefariki. Hapana, Mwana Hawa hajafariki, yuko hai kabisa. Sasa sikiliza, usifanye jambo lolote wala kutangaza msiba mpaka nitakapotoa amri mimi. Hajafa? Baba Moza aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anageuza shingo yake kutazama kitandani ambapo alikuwa amelala Mama Moza. Hajafa, mpigie simu shemeji yako aje hapo na msimamie hilo swala. Yoyote asiingie chumbani humo mpaka nitakapokuja mwenyewe. Mimi niko stendi nasubiri basi la kuja. Kesho alfajiri kuna sehemu nimeitwa, lakini nitaanza kwanza kupitia hapo alafu nitaenda huko nilikoitwa. Hakikisheni haingii mtu yoyote ndani ya chumba hicho. Sawa sawa? Sawa baba mkwe. Kakake na Mama Moza pale kitandani akajitoa mkoko mkoko kumwahi Baba Moza pale ambapo alikuwa anazungumza na simu. Akamfikia na kupokonya simu ile kutoka katika mikono ya Baba Moza. Nani baba? Aliuliza pale na huku alikuwa anamtazama Baba Moza kabla ya kuinua simu ile na kuipeleka sikioni mwake. Baba Moza alitikisa kichwa kuitikia kwamba ndio alikuwa ni baba yake. Bimpalange akiwa amepaniki akaanza kumwamrisha haraka haraka Mama Moza pale kitandani kusudi anyanyuke. Mama Moza alinyanyuka na kuketi kitako. Aligeuza uso wake kutazama upande ambao walikuwa wamesimama Bimpalange na yule binti. Akajinyanyua pale kitandani na kuitua miguu yake sakafuni. Akaanza kuzipiga hatua kumfuata Bimpalange mara baada ya kupewa ishara ya kufanya vile. Yule binti mara tu baada ya Mama Moza kujinyanyua pale kitandani, akakisogelea kile kifaa kilichokuwa kinafanana urefu kabisa na Mama Moza pale ambapo alikuwa amejinyanyua Mama Moza. Bimpalange alianza kuzipiga hatua kuelekea nyuma ya mlango akiwa na maamuru Mama Moza amfuate. Mama Moza alitii. Bimpalange alifanikiwa kufika nyuma ya mlango na sekunde chache baadaye Mama Moza alifika katika eneo hilo. Akamchukua na kisha kumkalisha chini nyuma ya mlango, akakifungua kile kikaratasi na kuchota unga uliopo ndani yake. Akaanza kunyunyizia nyunyizia unga ule katika kichwa cha Mama Moza pale chini ya mlango alipokuwa ameketi. Kitendo cha kufanikisha zoezi hilo kilisababisha Mama Moza rasmi kabisa awe mdondocha. Wakasimama na kugeuka kule ambapo alikuwa amesimama Baba Moza pamoja na shemeji yake ambaye huyo alikuwa anaendelea tu kuzungumza na mzee Kititu Nyantutumbe kupitia simu. Basi sawa baba. Kwa hivyo umesema kwamba tufunge mlango sasa hivi? Ndiyo, lakini tafuteni kwanza majani ya ule mti niliokuelekeza, sawa? Mti gani vile babu umesema? Mbaazi. Sawa. Sasa hivi? Sawa baba. Akarudisha simu kwa Baba Moza. Baba Moza alipokea simu ile wakati ule tayari ikiwa imeshakatwa. Vipi? Baba Moza akamwachia swali hilo shemeji yake. Mjinga nini? Unaniuliza vipi wakati unajua kabisa dadangu amefariki, alafu naenda kuzini na malaya wako huko gesti, bwege mkubwa wewe? Sio hivyo shemeji. Mimi mwenyewe nilikuwa siyajui kabisa yanayoendelea huko nyumbani. Huyajui nini? Hatusema kwamba ndio kweli hujui. Ni kwa nini sasa unamsaliti dadangu? Dadangu amekukosea kitu gani wewe? Aliendelea kuzungumza vile na huku alikuwa anamkunja shati na kumbamiza ukutani shemeji yake. Sikiliza shemeji. Ni kweli kabisa mimi nimekosea, lakini kwa sasa hivi hatupaswi kabisa kulaumiana. Cha msingi tufanye kama mzee alivyotuamrisha. Akamwachia na kisha kuasia sonyo tu. Sikujua kama neno shemeji liboya kama wewe. Baba Moza alibaki tu akiwa anajisawazisha sawazisha mwenyewe. Mlam, akaita vile kwa upole na huku alikuwa anamshika shemeji yake begani. Niache bwana. Umemuua dadangu wewe kwanza. Sio hivyo Mlam. Mimi naona tutafute namna ya kufuatisha yale maelekezo aliyotueleza mkwe kuliko kuendelea kurumbana kama hivi. Jamaa alimgeukia Baba Moza na kisha kumtazama kwa jicho likiwa jekundu kweli kweli. Mbazi unaujua wewe ulipo? Ndio, hata hapo nje upo. Twende. Baba Moza alizipiga hatua na kujongelea pale ukutani, akachukua shuka na kisha kukifunika kile kifaa kilichowekwa pale kitandani na Bimpalange. Japokuwa mkewe hakuwepo kitandani pale, lakini macho yake aliona kabisa kifaa kile ndicho mke wake aliyekuwa hana tena uhai. Kabla ya kumaliza kumfunika usoni, akammiminia busu na kisha ndio akafunika shuka hilo lote. Akaelekea mlangoni ambako tayari shemeji yake alikuwa ameshaelekea nje kupitia mlangoni pale. Akatoka ndani humo na kufunga mlango kwa ufunguo. Kashindie. Bimpalange aliita vile kwa sauti ya kunong'ona kumwelekezea yule binti ambaye alikuwa amefika naye chumbani humo. Abe bibi.
Ngoma inaenda kuwa ngumu sasa hivi hapa. Yule binti aliyemuita kwa jina moja tu la Kashindie akaugandisha uso wake akiwa anamtazama usoni kabla ya kuanza kuzungumza. Tunafanyaje sasa bibi? Nisubiri hapa. Nitakuja najibu sasa hivi kabla ya kuja kucha. Ngoja nikaombe msaada kutoka nje. Wapi sasa bibi? Wewe subiri hapa hapa usiondoke sawa? Bimpalange alizungumza kwa ukali kumwelekezea yule binti. Binti alibaki kimya tu. Dakika chache baadaye akapotea na kumwacha binti Kashinde chumbani humo akiwa na mama Moza. Saa 6 za usiku, Boga Kisarawe. Giza liko limetanda kweli kweli kutokana na kutokuwepo kwa nishati ya umeme nje ya kijumba kidogo kilichokandikwa kwa udongo na kuezekwa kwa nyasi anachoishi mganga Kilonzo. Kulikuwa na watu waliokuwa wamebeba mienge ya moto wakizunguka kijumba hicho. Hawakuwa wanazunguka bure, bali walikuwa wanaimba nyimbo za maombolezo zile ambazo zinaimbwa kanisani kupitia vinywa vyao. Kilonzo aliyekuwa usingizini ndani ya chumba hicho alipatwa kuamshwa na kelele za nyimbo hizo ambazo zilikuwa zinaendelea kule nje. Alianza kurusha macho yake huko na kule, na huko alikuwa anajaribu kutegesha masikio yake kusikia kilichokuwa kinaimbwa kutoka nje. Kilichokuwa kinaimbwa nje huko kilipenya katika masikio yake. Mbinguni kuna makao mazuri. Mbinguni jama kuna makao mazuri. Pumbavu, alizungumza pale Bwana Kilonzo kwa nguvu, na huko alikuwa analifunua shuka kutokea katika mwili wake, lakini hilo halikufanikiwa. Vitu vyenye ncha kali ndivyo vilikuwa vinatoa katika mwili wake mithili ya ng'ombe buchani kila ambapo alikuwa anataka kuinuka. Maumivu makali ndiyo ambayo alikuwa anatambaa katika mwili wake kutokana na kipigo hicho cha vitu vyenye ncha kali kushuka katika mwili wake. Uzalendo ulimshinda kabisa. Aliamua kupiga kelele. Ni akina nani? Akina nani mnaniumiza mimi? Nitawaroga na waambia. Bora mniue kabisa basi kuliko kuniacha. Nikitoka hapa nawaambia lazima niwaroge nye washenzi wote. Ndio kwanza alikuwa anaziamsha hisia kali za kipigo katika mwili wake kutoka kwa watu wale ambao hawakuwa wanawajua kabisa walikuwa ni akina nani. Kipigo kilikuwa kinaendelea, kilisababisha damu kutokea katika mwili wake Kilonzo kutapakaa kitandani pale. Waliendeleza tu kipigo hicho ambacho walikuwa wanalindwa na giza ndani humo bila kuonekana hadi walipohakikisha ukimya umetawala. Kwa habari yake, mmoja alizungumza kauli hiyo iliyofuatiwa na shangwe kutoka kwa wenzake. Mara baada ya tukio hilo walitoka ndani ya nyumba ile. Muda mchache baadaye moto ukawashwa katika kijumba hicho. Wauaji wale mara baada ya kuwasha moto huo walikimbiza miguu yao kuondoka katika eneo hilo. Moto ule uliendelea kuteketeza tu kijumba kile ambacho kilikuwa kimejitenga peke yake kabisa mbali na watu wengine. Mpaka moto ule unamaliza kuteketeza kijumba kile, hakuna mtu yoyote aliyekuja kutoa msaada. Yakabaki majivu pamoja na boma la udongo la nyumba ile ambalo lilikuwa limetapakaa weusi kwa kuungua kwa moto. Maisha ya Kilonzo yalibaki historia tu usiku ule, asiwepo yote wakiwasimulia. Manzese, Dar es Salaam. Mpaka kuna kucha asubuhi, binti Kashindi ndani ya chumba cha mama na babake na Moza aliendelea kubaki tu pale nyuma ya mlango bila Bimpalange kurejea. Baba Moza pamoja na shemeji yake waliondoka katika eneo hilo wakiacha mlango wa chumba hicho umefungwa, na ilikuwa ni mara baada ya kufanikisha maagizo ambayo mzee Kititu ya Ntutumbi alikuwa ameyatoa. Majirani mmoja mmoja walibaki nje wakiwa wanaulizana kuhusu taarifa za msiba huu ambao walikuwa wamepata bahati ya kushuhudia mama Moza akikata moto chumbani mle. Watoto akiwemo Moza waliokuwa wanakimbizana na kukimbilia chumbani humo ndio walikuwa wa kwanza kabisa kumshuhudia mama Moza wakati anapokutika kama kuku kuikimbiza roho yake. Ndipo sasa wakaenda kuwaita wakubwa zao. Walipofika chumbani humo walikuta tayari mama Moza alikuwa amesharudisha namba. Ndipo hapo sasa walikuwa wanajadili msiba unaendeleaje. Hakuna jibu ambalo walikuwa wamelipata yeyote mahali pale. Hiyo yote ilikuwa ni mara baada ya kudhihirisha kwamba wahusika hawakuwepo kabisa katika eneo hilo. Basi waliendeleza tu mazungumzo hayo na kuombea ulishindwa kabisa kujitenganisha pamoja nao. Katika upande mwingine wa mtaa huo, nyumbani kwa Bimpalange, watu walikuwa kwenye shamra shamra za maandalizi ya sherehe. Japo watu wale wakiongozwa na Bimshamu walionekana kwenye shamra shamra hizo, lakini Bimpalange yeye hakuonekana kabisa. Kila mtu aliyekuwa anaulizwa alisema kwamba mara ya mwisho kumwona Bimpalange ilikuwa ni usiku wa saa 2 kuamkia siku ile. Miili ya wanaume wawili, yani Mkambo pamoja na Mustafa, ndiyo iliyokuwa inaonekana kwenye masufuria makubwa. Wakulungwa walikuwa wanahangaika kuichuna ngozi hadharani kabisa. Cha ajabu sasa, cha ajabu ni kwamba watu waliokuwa wakikatiza mahali pale, hata ambao walikuwa wanazunguka kuchungulia kilichokuwa kinaendelea ni kitu gani, walikuwa wanaona kwamba kwenye masufuria hayo kulikuwa na ng'ombe kubwa ambazo zilikuwa zinaendelea kuchunwa ngozi, na kumbe walikuwa ni watu.
Alikuwa ni Mkambo pamoja na Mustafa. Jamani, fanyeni haraka haraka mjue kwamba leo kutakuwa na kikao mapema tu. Alihimiza vile Bimshamu, na huku alikuwa anajinyanyua pale chini. Alijinyanyua na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango wa kuingilia ndani ya nyumba ya Bimpalange. Akaziendeleza hatua zake za uzee zilizojaa uchovu kabla ya kukifikia kizingiti cha mlango wa kuingilia ndani humo. Akazama ndani, akazipiga hatua taratibu akiwa anaelekea kitanda. Alikifikia, aligandisha macho yake kukitazama kitanda hicho, lakini kimya. Ulikuwa ni ukimya pekee ndio umetawala ndani ya chumba kile. Mpalange, aliita vile kwa sauti iliyojaa upole, lakini bado ilikuwa kimya. Akaachia mgono tu. Lakini kabla hata Bimshamu hajageuka, kuna sauti ilipenya katika masikio yake ikiliita jina lake. Aligeuka kwa nguvu upande ule ambao ulikuwa umetokea sauti ile. Kuna mwanga ulitokea. Ulikuwa ni mwanga uliomfanya yafinye kidogo macho yake, na huku alikuwa anazuia mwanga ule kwa kutumia mikono yake. Taratibu taratibu ule mwanga ulianza kufifia na hatimaye kuisha kabisa. Bimpalange aliondoa mikono yake na kuyaruhusu macho yake yaone yote. Mkuu, aliita vile kwa mshangao uliobebwa na uso wake mara baada ya macho yake kumwona Kobe pindi tu mwanga ule ulipoishia. Haikuwa kawaida kwa kiongozi wa huyo wa ngazi ya juu kabisa kukutana katika maeneo kama yale, na tena ndani ya chumba cha asiyekuwa miongoni mwao. Alibaki tu ameduaa akiwa anamtazama kwa mtazamo. Alibaki tu ameduaa akiwa anamtazama kwa mshangao kweli kweli. Wenzako wako wapi? Wako nje wanaandaa chakula, alizungumza vile Bimshamu, na bado alikuwa anaendeleza kumtazama tu kwa mshangao mkuu wake Kobe. Waambie wenzako mrejee kambini haraka iwezekanavyo. Hapa sio mahala salama kabisa tena kwenu. Kuna kitu gani tena mkuu? Rudini kambini. Kobe alizungumza vile kiukali, na huku alikuwa anajiandaa kujitoa ndani ya nyumba ile. Muda mchache baadaye akawa tayari ameshatoweka na kumwacha Bimshamu akiwa anashangaa shangaa tu. Bimshamu hakuwa na sababu ya kuendelea kubaki ndani ya chumba kile. Aligeuka upesi na kisha kuelekea mlango. Akaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea mlango ule. Akiwa ameshaufikia kabla hajaondoka, akasikia tena jina lake lilikuwa linaitwa kutoka ndani humo. Alitulia, akaamua kugeuka. Aliurejesha uso wake ndani, ndipo sasa alipokutana na shoga yake kipenzi Bimpalange. Mpalange? Aliita vile kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anarejea ndani. Alifanikiwa kufika pale ambapo alikuwa ameketi awali. Alibaki tu ameaganisha macho yake kumtazama Bimpalange ambaye huyo alikuwa kwenye mavazi ya kazi, yani uchi kabisa. Umepatwa na kitu gani? Akamtupia swali hilo, na huku alikuwa anaendeleza tu kumtazama kwa mshangao. Mama Moza, Mama Moza, Mama Moza amefanya kitu gani? Ameniponza shoga yangu, alizungumza vile Bimpalange, na huku alikuwa anazipiga hatua kusogelea pale ambapo alikuwa amesimama Bimshamu. Alimfikia Bimshamu, alibaki akiwa na mshangao tu, na huku tukio la mkuu wake kufika chumbani humo dakika chache zilizopita lilikuwa linajirudia tu katika kichwa chake muda wote. Kuna mtu kiboko sana ambaye ameshawahi kumuua mume wangu mimi. Ameingilia kati, alizungumza vile kimkato Bimpalange, na kisha alinyamaza, aliyaruhusu mate kupenya katika kinywa chake. Nani huyo? Na ameingilia kati swala gani? Anaitwa Kititu Nyantutumbe huyo. Na kumbe ni baba wa yule mwanamke ambaye uliniruhusu kumfanya mtumwa wangu. Kama ningeyajua haya, wala nisingethubutu kusema ukweli. Unataka kusema kwamba Kitutu Nyantutumbe ni kiboko zaidi ya mkuu wetu sisi? Hebu acha utoto bwana, hawezi lolote huyo. Twende kabeni kwetu kwa sababu mkuu ametuita. Nadhani itakuwa ni nafasi ya kipekee sana kufikisha pia swala hilo, alizungumza vile Bimshamu, na huku alikuwa anavuta mkono tayari kwa kuelekea na nje. Bimpalange akagomesha kwenda nje na kupachwa mkono wa Bimshamu katika mkono wake. Nitaendaje huko kambini wakati bado sijajua hatima ya mjukuu wangu kule? Maana hapa nimefuata msaada kwa wakuu wangu wa chama. Cha huku ameshindwa kabisa kunisaidia wakidai kwamba sikuwashirikisha. Na hiyo sasa ndio ikawa sababu ya wewe kuhama kwenye chama hicho na kuhamia kwenye chama chetu sisi. Mkuu wetu lazima atatue hilo tatizo kwa wepesi kabisa. Twende kambini. Kishingo upande kabisa ilibidi Bimpalange akubali. Walifanikiwa kufika walipokuwa wenzake wakiwa wanaendeleza utekelezaji wa nyama zao. Kitoi, Bimshamu alianza kuita na huku alikuwa anatafuta tafuta, lakini hakuna mtu yoyote ambaye aliitika. Jamani, Kitoi ameelekea wapi? Kila mmoja aligeuka kumtazama mwenzake, lakini hakuna yoyote aliyekuwa amepata jawabu. Ilibidi sasa Bimshamu atoe ishara kwa mmoja mmoja aliyepo pale. Alipita kwa kila mmoja ambaye alikuwa anahusika na chama chake na kisha aliwabofya mikononi kwa kutumia kidole chake cha shahada. Kila ambaye alikuwa amefanywa vile alijua kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anapaswa kufanya. Mmoja mmoja alinyanyuka na kuzipiga hatua kuelekea ndani.
Hatimaye wote wakaisha nje pale, wakiacha masufuria yale yaliyokuwa na nyama yakiwa na ng'ongwa na nzi tu. Mara baada ya kuonekana muda unakwenda bila yeyote kati ya wamiliki wa nyama zile kurejea, ndipo sasa wahuni wakaamua kujimilikisha. Walianza kunyofua kidogo kidogo vipande vya nyama hizo, hatimaye wakaondoka na sufuria zima. Lengo lilikuwa ni kwenda kuuza, wakiamini kwamba kweli nyama hizo zilikuwa ni nyama za ng'ombe kama ambavyo wao walikuwa wanaziona, na kumbe walikuwa wanajidanganya tu katika macho yao. Nyumba aliyokuwa anaishi mganga Kilonzo alikuwa amezungukwa na watu ambao hawa walikuwa wanashangaa majivu yaliyokuwa yamebakia mara baada ya moto kusambaratisha miti pamoja na kipaa chenye nyasi ambacho hiki kilikuwa kimeezekwa juu ya miti ile. Kila mmoja alikuwa anashangaa tu asijue ni kitu gani kilikuwa kimetokea. Kilonzo mwenyewe aliyekuwa amekauka na asijulikane alionekana akiwa amelalia tu kitanda cha chuma ndani humo. Hivyo inamaanisha kwamba familia yake haikuwepo jamani? Baadhi ya shuhuda walikuwa wanauliza na tu maswali kama hayo. Mbona alishakatafuna familia yake yote mwamba? Kwani alikuwa ni mchawi? Ni mganga, lakini ni wale wale tu. Acha kupotosha umma wewe. Huyu alikuwa ni mganga na familia yake alishagaizika kwa mapenzi ya Mungu tu. Mwingine alikuja kudakia mazungumzo hayo. Hamna kitu hapo. Ushawahi kuona wapi watu wa familia moja watatu wakafa siku moja? Na tena kifo cha kutatanisha umesikia wapi? Alitafuna familia yake yote huyo mwamba. Shauri yako. Ukikamatwa na kupelekwa kituoni utatoa ushahidi wa maneno yako. Mashuhuda hao walibaki kimya tu wakiwa wanapotezea swala hilo la mwenzao mara baada ya kusikia neno ushahidi. Kuna wengine upande mwingine pia nao walikuwa nasikika wakijihoji wenyewe. Kuna mjumbe naye anasemaje? Mjumbe tumemtafuta sana apatikane kwenye simu. Basi watu waliendelea tu kutoa maoni yao kuhusiana na hicho ambacho walikuwa nakiona. Kalimunda ambaye alikuwa miongoni mwa shuhuda wa tukio hilo akajiondoa katika eneo hilo mara baada ya kushuhudia ni kweli kabisa mganga jembe wa kijiji chao alikuwa amekwenda. Akazipiga hatua kurejea nyumbani kwake akiamini kabisa kwamba tayari Kobe alikuwa ameshafanya yake. Roho ilimuuma sana Kalimunda kupitia taarifa za kifo cha Kilonzo. Alikuwa anaamini kwamba tukio hilo ni kukwamisha juhudi zake za kumrejesha ndugu yake Juma. Wakati anazipiga hatua ndogo ndogo kuelekea nyumbani kwake, ndipo sasa alipokumbuka kwamba alikuwa na ahadi na Kititu Nyantutumbe ya kuja kijijini hapo mara baada ya kumtumia pesa ya nauli. Akachomoa simu yake mfukoni na kuanza kuzitafuta namba za mganga huyo mashuhuri kutokea Lindi. Akazipiga mara baada ya kuzipata, akasogeza karibu na sikio lake na kisha akatuliza. Simu ilisikika ikiwa inaita. Iliita kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote kabla ya kukata yenyewe. Ilikata bila kupokelewa simu ile. Akarudia tena kuipiga mara ya pili, lakini nalo ilikuwa bila bila. Akaishusha simu ile chini na kisha akalalamika. Da, nilijua tu yani lazima Kobe atakuwa kachafanya yake kwa mganga huyu pia. Alilalamika vile bwana Kalimunda, na huku alikuwa anaonekana kukata tamaa kabisa. Akairejesha simu ile ndani ya mfuko wake. Akaendelea kupiga hatua kuelekea nyumbani kwake, na huku alikuwa anajilaumu ni kwa nini hakujifunza uganga akaiokoa familia yake katika masuala ya ulozi, lakini hilo halikumsaidia kabisa kupata amani ya moyo wake. Akiwa ameshakaribia kabisa kufika nyumbani kwake, aliuhisi mtekenyo kwenye mguu wake. Alisimama, ndipo alipogundua kwamba kumbe simu yake ndiyo ilikuwa inaita. Aliingiza mkono mfukoni na kisha kuichomoa simu ile. Aliachia tabasamu la nguvu mara baada ya kukutana na jina la Kititu Nyantutumbe kwamba ndiye alikuwa ni mpigaji. Aliwahi kisha kupokea simu ile haraka haraka kabla haijakatwa na mpigaji ule asipatikane tena atakapojaribu kumpigia. Naam, shikamoo mzee. Marahaba, umeamkaje bwana? Sauti nzito ilipenya masikioni mwake kutoka upande wa pili wa simu ile. Ni salama tu mzee wangu, vipi umeshaanza safari? Wewe ni nani? Mimi ni yule ambaye tuliongea kupitia simu ya Magota jana. Kabla hata Kalimunda hajaendelea kuzungumza, mganga alimkatisha pale pale. Ah, ndiyo bwana. Safari nimeianza tangu alfajiri, nipo njiani na kuja. Ondoa wasiwasi kabisa, nilipokuomba majina ya huyo mhusika nilikuwa na lengo la kumfunga kabisa huyo mbaya asimfanye ndugu yako chochote kile. Na nikutoe hofu kabisa kwamba nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na ndugu yako yuko salama kabisa hivi ambavyo tunazungumza. Oh, nashukuru sana mzee. Haina shida bwana. Lakini umemwona ni kweli kabisa amechukuliwa na huyu ambaye nilikutumia majina yake? 100% kabisa. Sawa basi, mimi nakusubiri mtaalamu wangu. Usiwe na shaka kabisa kijana. Haya, safari njema. Simu ile ilikatwa kabla hata neno hilo la mwisho halijamfikia mlengwa. Kalimunda akairejesha simu ile mfukoni mwake na usoni mwake alikuwa amebeba furaha ya matumaini. Aliendelea tu na safari yake.
Bado tukiwa ndani ya kijiji hicho hicho cha Boga Kisarawe Pwani, na sasa tunahamia katika kisiwa cha makutano ya Kobe na watu wake. Kwa kawaida hutumia usiku katika kukutana kwao wakijadili masuala mbalimbali, lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa. Ndio kwanza jua lilikuwa linakaribia kuelekea katikati, lilikuwa linachoma kweli kweli jua. Wafuasi wa Kobe 12 akiwemo Bimpalangi aliyejazia nafasi ya 13 walikuwepo katika eneo hilo wakiwa wamesimamishwa vichwa vyao chini na huku miili yao ilikuwa ni mitupu kabisa kama walivyozaliwa. Japo jua hilo lilikuwa linapenya kwenye matawi ya miti na kutoa katika miili yao chini ya miti ambayo walikuwa wamesimama, lakini wao hawakujali kabisa. Walichojali wao ni kile ambacho walikuwa wameitwa mahali pale na mkuu wao, ambacho hiki mpaka muda huu bado walikuwa hawajakijua ni kitu gani. Majasho yalikuwa yanavuja kutokana na fukuto la joto, lakini hakuna aliyekuwa analalamika wala kujali kuhusiana na hali hiyo ya joto. Ukimya ndio uliotawala kati ya watu wale. Aise, hasa kama wako uchi alafu jua linawaka balaa. Kitu ambacho nawaza kichwani hapa, Mungu anisamehe tu. Uzuri ni kwamba katika eneo hilo hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza kukatiza, kwa sababu lilikuwa ni eneo lililopo mbali na makazi ya watu. Kiufupi ni kwamba kulikuwa ni porini kabisa. Sijui ingekuwaje kama watu wangekuwa wakipita katika eneo hilo, lakini hata hivyo, kwa uzoefu wangu wa kuandika hadithi za namna kama hii, nahisi hakuna ambaye angeelekeza jicho lake kuwatazama, labda kama angekuwa ni mtu mwenye nguvu za ziada kuweza kuwaona wachawi hawa. Walipoelekeza sehemu za mbele za miili yao, kulikuwa na watu watatu, mwanaume mmoja pamoja na wanawake wawili. Watu wale walikuwa wamefungua mikono yao juu ya matawi ya miti na kuning'inizwa wakiwa watupu kabisa. Walikuwa wanaonekana kushuka kweli kweli. Vichwa vyao walikuwa wameviinamisha chini na kufahamu zao zikionekana kwamba zikiwa zimewasaliti. Hazikuwa pamoja nao, ikiwa na maana kwamba hawakuwa na fahamu kabisa. Walikuwa ni Benson. Na mwingine alikuwa ni mwanadada ambaye huyu alikuwa na muonekano wa mwanadada atambulikaye kwa jina la Stella. Na huku katikati yao alikuwepo kasheri wa polisi ambaye huyu anatambulika kwa jina la Afande Mili. Ukimya uliendelea tu kutawala katika eneo hilo. Dakika 10 baadaye, mwanaume mmoja kati ya kundi la wafuasi wale 13 waliosimama pale akanyanyua kichwa chake na kisha kutazama mbele. Alikuwa na waziri mkuu kutokea katika chama hicho. Yaani naweza kusema kwamba ukimtoa Kobe kimamlaka, basi aliyekuwa anafuata kuwa na kauli ni yeye. Akajisogeza mbele, akafanya kama wanavyofanya wanajeshi kwenye gwaride, na kisha aligeuka mzima mzima na kufanya uso wake uelekee kule ambako alikuwa ametoka awali, ambako huko ndiko kulikuwepo na wenzake waliokuwa wamesimama pia. Habari za wakati huu? Salamu ile ilisababisha wale wenzake wanyanyue vichwa vyao kutazama mbele. Waliitikia mara baada ya kukutana na sura ya kiongozi wao huyo, yani second in command. Salama kiongozi. Naamini kwamba kila mmoja wetu yuko hapa na hakuna hata mmoja ambaye hayupo, si ndio? Aliuliza vile na huku alikuwa anapitisha pitisha macho yake kwa kila mmoja kuruhusu ukaguzi. Aliagandisha macho yake kwa Bimpalange. Amefuata kitu gani hapa huyu? Akamdodeshia swali na huku alikuwa anamkodolea macho. Bimpalange alibaki tu akiwa anashangaa pasipo kutoa jibu la swali hilo. Aligeuza uso wake kumtazama shoga yake Bimsham. Bimsham yeye alibaki kimya tu. Unafikiri angesema kitu gani ili hali swali hilo lilikuwa limetoka kwenye mamlaka ya juu yake? Hakuwa na lolote la kusema Bimsham. Haitafuta utaratibu wa kuondoka haraka kabla hujaingizwa kwenye kundi la mamluki au wanaowaona mbele yako. Alizungumza bila kiongozi na huku alikuwa anaonyesha kwa mkono wake waliponing'inizwa Benson pamoja na wenzake. Bimpalange akamgeukia shoga yake Bimsham. Bado shoga yake alionekana kutomjali kabisa. Msham, Bimpalange aliita vile kwa kunong'ona na huku alikuwa anamtikisa mwili wake Bimsham. Lakini Bimsham aliendelea tu kujikausha huku uso wake alikuwa anautazamisha mbele alipokuwa kiongozi wao. Mshamu, naomba nitetee basi kama tulivyozungumza. Bimshamu alikuwa anaendelea tu kubaki kimya akiwa anajikausha kama si yeye ambaye alikuwa anaambiwa. Bimpalange aligeukia mbele kumtazama waziri mkuu. Bado waziri mkuu alikuwa ameganda akiwa anasubiria utiifu wa amri yake tu. Bimpalange hakuwa na namna nyingine zaidi ya kutii amri hiyo kabla makubwa hayajamkuta. Aligeuka nyuma na kisha kuzipiga hatua kuelekea nyuma. Wenzake wote akiwemo Bimshamu waligeuza vichwa vyao kumtazama tu. Walimtazama hadi alipofika mbali na kupotea katika eneo hilo. Waligeuza vichwa vyao na kuendelea kumtazama waziri mkuu wao. Sawa. Naamini sasa wote tuliobaki hapa ni jamii mmoja, si ndio? Ndio kiongozi. Kama taarifa ya awali iliyotumwa, na nadhani kuna baadhi yetu wametokewa na mkuu mwenyewe kabisa ambaye ametutaka tuwe hapa muda huu. Nasema uongo ndugu zangu? Ni kweli. Basi tuvute subira kidogo, tungoje kitu gani ambacho ametuandalia.
Lakini kwa kusikia kwa uchache tunaweza tukahisi kwamba walioko mbele yetu ndio ajenda kubwa ya sisi kuitwa hapa muda huu. Nimejaribu kubashiri tu, lakini ya sasa kilichoandaliwa kwa ajili yetu tumsubiri mkuu wetu Bwana Kobe aweze kuja kuzungumza. Ukimya ukatawala mara baada ya kauli ile ya waziri mkuu. Waziri mkuu huyo akajirudisha nyuma na kurejea sehemu ile ambayo alikuwa amesimama awali. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa Nambari 9. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini.